Tuliitisha kikao cha wabunge wa mkoa wa Mara na mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, ambaye hakuwepo ni mwenyekiti wa wilaya. Lakini tunakutana tarehe 24, viongozi wote wa serikali, chama na serikali, ngazi ya wilaya na mkoa, kujadili matatizo mbalimbali. Kwa hili jambo nililihoji kwenye kikao. Na hata hivyo wale ambao wanaangalia kwenye mitandao, nikiwa Dodoma nilihojiwa nikasema. Nilienda kamuuliza mkuu wa mkoa, nikataka kujua kauli ya mwenyekiti wa mkoa ambaye alikuwa hapa kwamba mambo yale mlizungumza, mbona wananchi wanalalamika? Wakanieleza. Mimi nikawaambia ambayo tuliahidiana, maana haya ni maagano, tulishakuja hapa Nyandage, na mimi nilihojiwa wakati wa kampeni kule chini, si ndio? Jioni jioni hivi, uchaguzi ulipoisha tukarudi tena. Ahadi yetu kubwa moja, tuliwaambia hapa kuna malalamiko ya wananchi dhidi ya mpaka wa hifadhi ya Serengeti. Uongo kweli? Tulisema. Nilisema maneno hayo pia pale Masanga, niliyasema Karekatonga na nilisema na pale Kibaso. Tukarudi tena, kumekuwa na ng'ombe amepigwa risasi, kuna ng'ombe zimekamatwa, na nasikia jua sema unajua yeye ng'ombe zilikamatwa, alafu yeye akatoa hela, hatuambii shilingi ngapi. Hivyo nafikiri hapa mimi sijawahi kulipia fidia ng'ombe kweli. Hapa Masanga, hapa kwenu, tena mwanzo mwanzo tumeingia kwenye ubunge. Lakini hoja yangu mimi sio kutaja kwamba wangapi wameuawa. Sio kwamba ng'ombe zimekamatwa, nataka mgogoro huu uishe. Watu wafanye kazi za maendeleo, watu watengeneze mahusiano na watu wasipate hasara. Hayo yakifanyika, mimi kama mbunge wenu na ndugu yenu nitaona raha. Ndio ninachotaka hapa. Kwa tuliahidi kwamba mgogoro upo na maamuzi ya serikali yapo, waje hapa watueleze bila vitisho, bila silaha. Tukae kama viongozi na wananchi tushauriane. Kilichokosa hapa nilipoongea nao nitawaambia walichonieleza na mimi ambacho nilisoma huko. Wote walikuwa wanaongea lugha moja. Hii hapa ndio GN ya mwaka 68. Si ndio unajua kimoja? Si ndio mnatumia? GN ya mwaka 68. Si ndio hii hapa? Hakuna mpaka mwingine tofauti na hii ambayo imetajwa hapa. Ndio nilikuwa nazungumza. Lakini ya pili ni maamuzi ya baraza la mawaziri ambayo yalitoka tangu mwaka 21. Hakuna lugha tofauti. Sasa mimi nilichosema, haya maamuzi mimi nayajua, ambayo baraza la mawaziri ilipitisha na maelekezo ya Mheshimiwa Rais hapa hivi. Sasa maeneo ambayo yanaguswa Tarime vijijini ni kijiji cha Masanga kwenye kata ya Koronga, kijiji cha Kwihancha, kata ya Kwihancha, kijiji cha Kibaso, alafu kata ya Nyanungu ni Kigonga, Nyandage, alafu Koronga pia tunayo kwenye Musabi na tuna Karakatonga kule Kwihancha. Vijiji saba. Waliandika jina la halmashauri, wakaandika jina la kata, wakaandika jina la kijiji, wakaandika kitongoji. Kwa vitongoji vyote hapa Nyanungu Kegonga vimetajwa, Kuipate, Forasa, Kegonga, Center, Historia, Gieme. Alafu hapa Nyandage wametaja Nyandage yenyewe, Getorongo, Kuisaro, Yerususuni, Misimei Ngoli. Alafu akataja aina ya hifadhi ambayo tumepaka nayo ni Serengeti. Sasa hapa mwishoni kuna uamuzi wa serikali. Uamuzi wa nini? Wa serikali. Uamuzi wa serikali unasema Haya maana yake ndio kwa sababu baraza la mawaziri linakaa chini ya Mheshimiwa Rais. Wanasema hivi, baada ya kutambua mipaka, eneo la kinga la mita 500 libaki katika vijiji. Pendekezo la kwanza. Pendekezo la pili, mipango ya matumizi ya ardhi iandaliwe kwenye vijiji vinavyozunguka. Yaani kuna maamuzi aina mbili. Eneo la buffer zone, hiyo inaitwa eneo la kinga, yaani kati ya mipaka ya wananchi na hifadhi, mita 500 hapa, ili eneo liwe ni mali ya wananchi, alafu wananchi wenyewe kupitia serikali za vijiji ndio walipangia matumizi. Ndicho walichopendekeza. Hata siku tumefanya mkutano kwenye Masabi na no Masanga, tumekuja hapa, si ndivyo nilivyosema? Si ndio niliwaambia? Tukasema sasa tunajuaje kwamba hapa ndio kwa wananchi, hapa ndio kwenye hifadhi? Hapo si kuna mgogoro kwamba sasa hapa hizo mita 500 wanasema mpaka wao uko hapa, hifadhi anasema mpaka wao uko hapa, si ndio bishani? Sasa tuonyeshe hizo mita 500 zinaanzia wapi, zinaishia wapi. Kwa hapa, kwa sababu kuna mgogoro wa maeneo ya kubishania, ili tujue hizo mita 500 ambazo wananchi watazipangia matumizi ambazo wamepewa na Mheshimiwa Rais, lazima wananchi washirikishwe. Kilichofanyika hapa na kilichokosa ni kupishana katika mawasiliano, kwamba wananchi wanataka kwanza kuelewa hiyo mipaka mnayozungumzia ni ipi. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwamba tuijue kwanza mipaka ni ipi, na kwa mujibu wa sheria hakuna mpaka ambao utawekwa hapa, hakuna mpaka ambao utawekwa hapa, ndugu zangu, ambao nyie wananchi na viongozi hamtashirikishwa. Hakuna mpaka wa namna hiyo duniani kote, haupo mpaka. Inawezekana mimi hizo ndizi zangu hizo ndio mali yangu muhimu kuliko vyote, sivyo? Yaani hizo ndizi hizo ndio mali yangu mimi kubwa, kwa sababu ni za kwangu na zinanisaidia. Kwa hiyo lazima kwanza tudhamini ndizi za watu. La kwanza, kama kuna mtu ana ndizi zake, ana nyumba yake, ana shamba lake, ana mihogo yake, idhaminiwe, iheshimiwe na asiguswe kwa eneo hilo. Tukishakubaliana kwamba mpaka ni upi kwenye vikao na mwenye maswali aulize. Tukishamaliza kuuliza maswali, sasa tukatambua hizo mita 500 ambazo natupa ni zipi, ndio tunaanzia mgogoro wa mpaka, na kila mtu akajua eneo lake. Ukishaisha sasa unasema ile eneo lipo wazi, ni ya wananchi kweli. Sasa wananchi ndio waipangie matumizi. Kama watasema tunachunga, ni wao wenyewe. Kama wanasema tunajenga hoteli, watapanga wenyewe. Na mwekezaji atakaa na mwenye eneo, kama ni serikali ya kijiji, kama ni mtu mmoja mmoja, ataomba ushauri wa kitaalamu, watapanga wenyewe.